Na mtazamaji wa Uhondo TV, karibu katika mwendelezo wa taarifa kutoka maeneo mbalimbali. Kubwa zaidi hii leo ni kutoka kwa kocha wa makipa wa Simba na wenzake ambapo wamekamatwa na dawa za kulevya. Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Tanzania, Bwana Gerard Kusaya ametangaza watuhumiwa 9 wakiongozwa na mmiliki wa Cambiaso Sport Academy Alhaji Kambi Zuberi Seif pamoja na kocha wa makipa wa klabu ya Simba Mwalami Sultan kuhusika kukamatwa na dawa za kulevya aina ya heroin yenye jumla ya kilo 34.89. Kusaya amesema watuhumiwa hao wote 9 wamekamatwa katika maeneo mbalimbali hapa hapa ndani ya nchi katika operesheni iliyofanyika mwezi Oktoba mwanzoni na Novemba. Langu jina ni Deborah Munisi, niko naye Emmanuel Charles katika kukudadavulia taarifa hii kwa undani zaidi. Emmanuel, hili linaleta mtazamo gani na inaleta picha gani katika taasisi kubwa na ambayo inaaminika katika ulimwengu wa soka?
Ni jambo ambalo ni la kufedhehesha, na naweza nikatumia kauli hiyo na kuweza kutumia lugha hiyo kwa maana kwamba haileti picha nzuri kwa watu wa soka. Mtu anaweza kajiuliza, je, yupo kwenye eneo hilo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hilo genge lake linafanikiwa kwa hicho ambacho anakifanya? Unaweza ukajiuliza, je, anaitumia position hiyo ambayo yuko nayo kama sehemu ya kufanikisha hicho ambacho anakifanya, kufanikisha hizo bidhaa ama hizo biashara haramu ambazo anazifanya. Kwa hiyo ni picha ambayo inaleta taswira ambayo inauchafulia mpira wetu, inachafulia soka. Ukiangalia Cambiaso Academy ni moja kati ya academy ambazo zimeanza kupata jina, kupata ile brand nzuri, kupata title nzuri, kuanza kuheshimika kutokana na kuwa na weledi mzuri, kuaminika kwenye weledi wa kukuza vijana, kuaminika kwenye weledi wa kuhakikisha kwamba vijana wanapata nafasi na kuja vipaji vyao kuweza kuonekana na hatimaye kufika mbali. Lakini sasa inapotokea hivi, maana yake inakuwa ni tofauti. Je, ile imani itatoka wapi? Leo hii imani itatoweka tena kwamba nimpeleke kijana wangu akaweze kupata mafunzo pale, akaweze kupata trial pale. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba natekeleza hilo. Inakuwa ni ngumu kuona je, nini ambacho naweza nikaifanya kuhakikisha kwamba kijana wangu huyu anakwenda kupata nafasi. Kwa hiyo inachafulia academy, inachafulia taasisi, si picha nzuri kwa taasisi, lakini kwa kocha magolikipa wa Simba Mwalami inaichafulia kijumla Simba, kwa sababu ile ni sehemu ya benchi la ufundi na kiongozi wa Simba. Unaweza ukaona hivyo, maybe kwa hiki ambacho kimetokea, lazima tutegemee labda hata Simba nao pia wakitoa kauli juu ya hili, kwa sababu ishakuwa ni taasisi sasa. Mtu ambaye anatoka kwenye taasisi yako na kubainika na mambo kama haya, maana yake anaiharibia taasisi yako, anaichafulia taasisi yako. Kwa hiyo kwa hivi sasa ni vyema hizi taasisi mbili, kwa maana ya Cambiaso pamoja na Simba, kuja kutoa tamko la haraka kabla ya mambo hayajaanza kuzungumzwa, kwa sababu hizi zitafika mbali, zitafika kwenye mabara mengine, zitafika kwenye nchi nyingine huko nje, na zitaonesha kuleta picha tofauti kwa taasisi ambayo ni Simba. Kwa hiyo kiujumla mtu ataangalia, bwana huyu ni wa Simba, maana yake itakachoangaliwa zaidi ni Simba kuliko mtu mwenyewe. Kwa hiyo ni vyema kwa Simba na taasisi kuweza kutoa tamko la haraka juu ya vitendo hivi ambavyo si vitendo rafiki, si vitendo vyenye afya, na ni vitendo ambavyo ni hatarishi, vitendo ambavyo vinapigwa vita. Sasa kwa taasisi kubwa kama hizi na watu wake kuhusika, maana yake ni jambo ambalo halina taswira nzuri na ni jambo ovu ambalo halikubaliki katika taasisi kama hizi.
Na mtazamaji wa Uhondo TV, tusubiri kuona ni kitu gani ambacho kitatokea. Tutaendelea kukuhabarisha hapa hapa ndani ya Uhondo TV.